Naam, tukiangalia mchezo ambao utakaochezwa kati ya Simba Sports Club dhidi ya Al Masry ni mchezo ambao utakuwa wa aina yake na ni moja kati ya mchezo ambao utakuwa na ushindani katika hatua hii ya robo fainali ya kombe la shirikisho. Timu zote sio mbaya, na ukiangalia katika nafasi ambazo zilizopo katika ligi yetu ya NBC, Simba wako katika nafasi ya pili, lakini Al Masry ligi yao ya Misri kule wako katika nafasi ya nne. Nafasi hiyo ya nne ambapo mtu anaongoza katika ligi yao katika hiyo nafasi ya nne ya kule nchini Misri ni Pyramid, alafu nafasi ya pili ni Al Ahly, ya tatu ni Zamalek, ya nne ndio yupo yeye Al Masry. Kwa hiyo ukiangalia kwa japo iko katika nafasi ya nne, lakini ubora ambao wanao mpaka katika ligi ambao wapo yupo yeye Al Masry ni ligi ambayo ni ngumu na ni ligi kubwa. Kwa hiyo huwezi ukasema katika nafasi ambayo yupo Al Masry basi ni ndio itakuwa advantage kwa Simba kuweza kupata matokeo mazuri, hapana. Lakini suala kubwa kabisa tunaona kwamba Simba Sports Club yuko na uzoefu katika michuano hii ya kimataifa, kana kwamba katika michuano mingi tumezoea kwamba Simba anaishia katika hatua ya robo finali. Hata hapo awali alipokuwa akishiriki katika michuano ya klabu bingwa alikuwa akiishia katika hatua ya robo finali, na mpaka hivi sasa anashiriki katika hatua ya robo finali katika kombe la shirikisho na atakutana na Al Masry ambayo ipo nchini Misri. Kwa hiyo ukiangalia competition yao, jinsi nafasi zao ambazo wanazo, ukiangalia kwa Al Masry ambayo msimu wa mwaka 2020 2021 kwenye kombe la shirikisho la CAF Al Masry iliingia robo finali, lakini ilitolewa na Berkane kwa sheria ya mabao ya ugenini. Kwa hiyo ukiangalia pia ni moja kati ya timu ambayo pia iko na uzoefu wa kuingia katika hatua ya robo fainali. Kwa hiyo pia 2019 kwa 2020 pia iliingia kwenye kombe la shirikisho la CAF, pia iliishia hatua hiyo hiyo ya robo fainali kwa kuchapwa pia na Berkane ya kule Morocco. Kwa hiyo ni moja kati ya timu ambazo zitakuwa na ushindani wa aina yake, ni timu ambazo ziko na vikosi bora, lakini kitu kikubwa ambacho kitakachoangaliwa, kituangaliwa ligi ambazo wanazo au sehemu au wachezaji ambao wanao katika timu zote mbili. Kitu kikubwa kitakachoangaliwa ni ule uzoefu na ubora wa timu ambayo ni timu gani ambayo itakuwa na uzoefu bora kabisa katika michuano hii ya kimataifa, sana sana tukizungumzia Simba Sports Club ambaye amekuwa na uzoefu mkubwa zaidi katika michuano hii ya kimataifa, na tumezoea katika michuano hii ya kimataifa anaishiaga katika hatua ya robo final. Lakini kwa mchezo ambao utakaoenda kupigwa, Simba anatarajiwa kufanya makubwa zaidi na mashabiki wake pamoja na wadau wa soka, kwa sababu Simba pia yuko na historia nzuri, na sio Simba pekee, hata Al Masry pia ni mmoja kati ya timu ambazo ni bora na pia ziko na wachezaji wazuri, na pia ni timu ambayo iko na uzoefu na pia iko na wachezaji. Kwa hiyo tutarajie makubwa kabisa katika mechi ambayo itakayopigwa ambayo ni Simba dhidi ya Al Masry ambayo itakuwa na ushindani wa aina yake, na hakuna timu ambayo kati ya Simba na Al Masry ambayo itakuwa ni underdog. Timu zote ni bora na zina ubora na zina uzoefu wake katika hii michuano ya kimataifa. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa ni aina yake na ni mechi ya kukaa na ya kufikiriwa. Kwa hiyo katika timu zote mbili na wako katika hatua za mwisho za maandalizi ya kuhakikisha watakutana katika mchezo huu ambao utakutanisha katika hatua ya robo finali.